بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na somo la ru'ya. Ru'ya maana yake ni kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho au kwa macho. Wengine Waislamu wengine wamekubali kumuona Mwenyezi Mungu kwa macho na wengine wamekataa, na kila mmoja ana ushahidi wake. Ushahidi wa kumuona kwa macho hasa, kusema kweli, ni udhaifu mno, lakini ndiyo inayo iko juu, lakini dalili ya kutokuonana kwa kumuona kwa macho ni wana nguvu sana. Kwa hivyo haifai kabisa Muislamu kumuita Muislamu mwenzake kafiri kwa kutalifiana ufahamu jambo hilo. Jambo hilo ni jambo ambalo la hatari, tuletea hatari sisi Waislamu. Na hili suala tumeanza nayo mbali, tangu ayati za Qur'ani mpaka akili mpaka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika maulama hao wanayothibitisha au wanayojenga akida yao kwamba ataonekana Mwenyezi Mungu kwa macho, wakati mwingine miongoni mwao huwa na kama kisa cha jana, unafahamu aliyepokea hadithi ni Imam al-Bukhari wa Muslim na wengine, an Abi Huraira, tangu juzi al-Ash'ari tulipo tunaeleza hadithi hii aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jannatani min fidda aniyatihima wama fihima wa jannatani min dhahab aniyatihima wama fihima wama baina alqawmi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa ridaa alkibriya. Nikumbuka hii hadithi yote inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Al-Kabir Al-Mutaal, Mwenyezi Mungu ana sifa ya al-Kibriya. Al-Kibriya ni jambo kubwa sana, hawezi kuchukua sifa hii makhluk aina yoyote, si malaika, si binadamu, si majini, si sifa yake ya kidhati Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ndiyo sifa hii inaizuia kutokuonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafahamika? Na ndiyo tumeeleza kwa ufupi na tukazungumza tukaeleza kuhusu habari ya sahib al-manar kwamba alishtuka mahala, lakini baadaye akanyamaza pahala pengine, ambaye alim alama kwa wakati wake, wala si mtu wa mbali, ni karibu. Inshallah tutaeleza sifa ya huyu sahib al-manar siku moja, maanake ni aliishi wapi na alichukua masomo yake wapi na akaalif vitabu vingapi, na yeye Ni katika maulama ambayo wa tafsiri wa Qur'an. Utakuta baada ya kueleza tangu majuzi kuhusu habari ya kibria, pili kuna hadithi nyingine tena, ma akhrajahu Muslim an Abi Musa al-Ash'ari qala, alisema nini huyu Aba Musa al-Ash'ari? Alisema nini? Asema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisimama miongoni mwetu Mtume sallallahu alayhi wasallam bi khamsi kalimati, atufundisha mambo matano. Ya kwanza, inna Allah azza wa jalla la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Jambo la kwanza akatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu halali wala haimpasi kulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhfadhu alqista wa yarfa'u, mambo adilifu anaipandisha na anaiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara hili mara hili mara hili, anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar, inapandishwa kwake amali iliyofanyika usiku kabla ya kuingia mchana, na anapelekewa Allah Subhanahu wa Ta'ala amali ya mchana kabla ya kufika usiku. Hadithi hii inataka sharhi, lakini sio maksudi yetu kuitia sharhi hii hadithi. Maksudi yetu kutoa nini? Ushahidi ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Ya nne, hijabuhu nur, kizuizi chake nur. Wa fi riwaya annar, kizuizi chake ni moto. Unafahamu maana kizuizi ya kutokumwona si katika hadithi ya kwamba kibria, au sio?
Naam.
Sasa katika hadithi nyingine nuru, au katika riwaya nyingine moto. Ya tano, lau kashafahu la ahraqat sabahati wajhihi, kama hii nur au moto kama ile kama kuiweka hivi, kuiweka wazi, basi ende munguza uso nani? Uso wa nani? Mantaha ilayhi basaruhu min khalqi, mwisho wa uonaji wake basi katika muono wake kutokana na viumbe vyake.
Ina undani kidogo. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema Aba Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, akasimama kati yetu akatufundisha mambo matano. Miongoni mwa mambo matano hiyo, kizuizi ya Mwenyezi Mungu nur au moto. Katika riwaya nyingine, nyingine anapokea nur, nyingine anapokea moto. Laiti kama ili nini kashafahu
Wazi
Sheikh Rashid, kama imewekwa wazi hivi kashafahu, weka kashafahu, kashafahu maana yake
Mwenyezi Mungu kama ingeweka ile aina.
najiweka wazi, maana yake ni hijab. Asema la ahrakat sabahati wajhihi, ende muunguza uso, maanake nacho siko ndani ya uso, sasa ende unguze ile uso yenyewe, mantaha ilaihi basaruhu, kuanzia mpaka mwisho muono wake huyu, min khalqihi, kutokana na viumbe vyake. Ina maana gani? Inatufundisha, inatueleza hadithi hii kama inavyotueleza hadithi al-Kibriya. Hukuwepo Sheikh Rashid, nafikiri ulikuwepo, lakini kabla ya hapo hukuwepo. Juzi ushafahamu. Natueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya al-Kibriya ile kwamba ndio itakayozuia baina ya waja na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii hadithi hii vile vile mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha mara kwa mara yale ambayo yalikuwa muhimu, wasije watu wakayataka au wakayafanya. Nafahamika. Kwa hivyo nini hapa tunapata sisi mafundisho gani hapa katika hadithi? Ha? Katika mafundisho ya Mtume tumepata nini? Tumepata faida gani? Faida gani tunapata hapa sisi? Kwamba lau kashafahu la ahraqat sabahati wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Hayote maneno haya ni kizuizi ya kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Wa wajhu alistidlal bihi, njia ya kupata dalili ala imtinaa ruya, kwa sababu ruya haiwezekani kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho. Ma yaktadhihi min ta'addur, kwamba hikmu ni kutokumuona Allah subhanahu wa ta'ala, ni yantahi ilayhi subhanahu basaru ahadin min ibadihi, ni muhali kabisa yoyote katika waja wake jicho lake kumwona Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu muhali. Wal hadith ma arada bihi salawatullahi wa salamuhu alayhi illa tamthil ta'addur. Hadithi hii hakukusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuieleza haya isipokuwa ni kuwa hakuna njia, unafahamu, ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho.
Ishafahamika? Hii ni mithali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia usul aqli albashar ila kunhi alhaqiqiyya dhatiya, kwamba kiumbe chochote hawezi kufikia kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yoyote vile, kwa kumwona au kwa sifa yake ya kidhati, hafikii kiumbe chochote. Ndiyo maana ya mifano hiyo aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumkanushia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwona kwa jicho. Kwa hivyo anayesema kwamba anachukua akida hii, wajitahidi Waislamu wasimwite kafir, au mtidadi basaruhum ilai, au kufikia jicho kumwona. Ile jicho sinaona mbali basi hakuna jicho ambaye la kuona mbali, wala hakuna vyombo yoyote ambaye ya kutengeneza binadamu ya kuona mbali, kuona kitu ya dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni muhali. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa elimu ya kuona umbali wa jua, mbali ya mwezi, mbali ya vitu vingine, chini ya ardhi, nini. Vipo vyombo, wataalamu wametengeneza vitu kama hivi, lakini kwa kutengeneza kitu au kujaliwa kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala au jicho, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuliumba jicho kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo hili haliwezekani, wala hakuna dalili ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho. Fa inna ar-ru'ya wasilatun min wasail al-ijtinah 'adatan, وقد فات هذا المعنى صاحب المنار. صاحب المنار yeye kwa wakati mwingine anatoa hoja, na hoja yake ile kama tulivyosoma inaonesha kwamba hakuna njia ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho, lakini kwa pahali pengine ilipokuja ufasiri alim mwingine katika darsa iliyopita kanyamaza hapa na kaongeza kutia sharh yeye sahib al-Manar. Wa khalasatu qawlihi, na mwisho wa kuzungumza kwake sahib al-Manar, annahu bima thabata akhiran, aliyothibitisha mwisho, anna al-kahraba allati raha al-bashar, unafahamu hiyo umeme, hii umeme iliyozoleka na iliyoonekana kwa viumbe wakati tulionayo sisi, kathiran min ajaibiha, ina mambo ya maajabu sana hii umeme. Hiya al-asl ni hii umeme kiutaalamu, maanake elimu ya kisasa ambayo imegundua wataalamu. Hiya al-asl fi takwini maddat al-kawn kulli, ndio asli ya kutengeneza al-kawn, ulimwengu na dunia na nje ya dunia, mwezi na umeme ndio asli. Ha? Umeme ndio utaalamu wanasema, kila ukitazama kila kitu kina umeme, na umeme asli ya kutengeneza kila kitu umeme, nafahamika. Ukitazama ndani ya mwili wako huwezi kukosa umeme. Kukosa umeme hamna kitu.
Maji ina umeme, utaiona maji lakini haiwezi kukosa umeme. Hata wingu na inasukumwa na upepo, na wingu hili linasukumwa kwa upepo, ikugongana tu umeme itakayetoka hapa balaa. Ukifahamu, hakuna kitu, hata jiwe unaiona hii jiwe na lakini mna umeme ndani yake. Ukitaka kujaribu kujua, chukua jiwe lingine unganishe na jiwe lingine, itaripuka umeme
Kutoka cheki.
Chuma kuna umeme, mifupa kuna umeme, macho yako ukiwa haiwezi kufanya kazi. Kila kitu kina umeme. Wataalamu hatunao jamani hapa, kina Sheikh Ramadhan ya Allah ndio wanakuwa na maulizo na anasema takwin maddatul kaun kullihi wa atwarihi, mambo yote inabitiwa asili yake ni umeme. Wa hiya nur au masdaru nur, naye ndiyo nuru na ndiyo njia ya chimbuko ya nuru. Walharakatu allati yuhdithuha an-nur au tuhdithuhu, haraka zote zinazosababishwa na nur au nar, yote hiyo maanake kuna Allah subhanahu wa ta'ala kataja katika alladhi ja'ala shamsa
والقمر نور.
subhanallah, anasema Allah ja'ala lakum الشمس، معنى الشمس السراج والقمر نور. أنا فاهمه شمس سراج، سراج معنى نار، أصل السراج ni nar, kitu kinachounguza. Walqamar nur, hakusema qamar kwamba ni siraj. Sasa ile mwangaza tunaipata kwenye mwezi ni asli, ile mwangaza ile inatokana na jua, inapiga kwenye mwezi, halafu inakuja kwetu sisi, halafu inakwenda kwa uduran ya ipatikana kidogo mpaka ikakamilia, mpaka ikaanza kudhoofu. Unafahamu? Kwa hivyo masdar nur au nar ni hiyo, walharakatu allati وإذا كان الخالق البارئ المنزه عن نقص المخلوقات التي لا يكمل شيئا منها إلا به قد حجب عنها بالنور. فلذلك أن تفهم أن الكهرباء وما جعلها الله أصلا له من تكوين العالم المادي هي الحجاب المانع من رؤية الرب سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala akaiumba nur au nar, na alkaun yote inasababishwa na nur na nar, mfahamu hiyo hijab, maana kizuizi ndiye aliyeka Allah subhanahu wa ta'ala asionekana. Jamaa, mazungumzo haya mambo Haya naizungumza inataka fursa, inataka nafasi kubwa, kwa sababu ni ilmu ya wataalamu. Unafahamu mambo kama haya sisi tunataja kwa sababu sio mada yetu ya kueleza mambo haya, isipokuwa tunataka kitu ya ushahidi fulani kwamba hiyo ndiyo kitu kinacho kizuia kati ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, kati ya kiumbe na naam
Shehe, kwenye kizuizi kwamba cha kumwona Mwenyezi Mungu, kwenye kizuizi cha kumwona Mwenyezi Mungu.
Kumuona Mwenyezi Mungu kwa jicho, jambo ambalo Sheikh Rashid, au sio? Ishafahamika kwa ufupi. Sasa kwamba asli ya maddatul kaun ni nur au nar, na hii nur, nar, kahraba, hii ni kitu kina mawasiliano, mshafahamu? Kwa sababu alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, hii aya naikumbuka, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Allahu akbar! Hapa ndio wanasayansi hapo, Shekhi, mada refu hii. Nini maana ya nur na nini maana ya siraj? Na ulifanya bahthi wanasayansi hapa wameikuta Qur'ani na ilmu yao inakwenda katika kugundua kwao ni vile vile, ufahamu? Sasa asli ya kaun ni nur na kahraba hii. لذلك وإذا كان الخالق البارئ المنزه عن نقص المخلوقات التي لا يكمل شيء منها إلا به قد حجب عنها بالنور. فلذلك أن تفهم أن الكهرباء وما جعلها الله أصلا له من تكوين العالم المادي هي الحجاب. المعنى hiyo ndiyo hijab ambayo iliyokataza min ru'yati kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna inkishaf hadha alhijab la yakunu illa fi aljanna. Hii mada yote asili yake nini? Kahraba. Unafahamu yote alkaun imejengwa na kahraba, na haiwezekani kutoka hiyo kahraba hapa duniani, lakini huku peponi itatoka hii mada ya kahraba. Na ikishatoka hii mada ya kahraba hapa haiwezekani kabisa duniani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umbile lake kutokana na kahraba hii. Kama nilivyosema, kila mahala kuna umeme, au sio?
Naam.
Lakini pepo haikujengwa na namna hii, haitaondoka isipokuwa peponi. Peponi yote itaondoka, na ikishaondoka hivyo basi ile hijab Sheikh Rashid upo lakini
Ndio.
hijabu mazali mezahau upo, basi itakuwa
Itaondoka. Umeme haupo. Hijabu haipo.
kwa hivyo ikishaondoka itakuwa nini?
Kizuizi hakuna tena. Kwa kizuizi hakuna tena.
Sende zaidi. Alhurru takfihi alishara, mfahamu. Wa anna inkishafuhu huwa alladhi yuwassilu ahlaha ila a'la wa akmal darajat alma'rifati bihi. Na ikiondoka hii mambo ya umeme, unafahamu, ndiyo itawafikisha watu wake ila a'la na akmal darajat alma'rifa, ya kujua kitu. Kiondoka hapa kizuizi si na umeme, kama sema hapa, lau kashafa la harakat sabahati wajhihi. Sisi arai hizi nafahamu kusema kweli, hao wote maulama wetu na arai za maulama kiutaalamu waliofika mahala ilipofika ni juhudi yake na ilmu yake. Hatuwezi sisi tusimame sisi wa kumheshimu, maanake ameshaondoka duniani, na laiti kama hakuondoka maulama waliokuwa wanakwenda na arai zingine wende mnakish, watakaa pahali pamoja, akatoka kwenye fikra hiyo. Mshafahamu? Fikra hii ni mwepesi mtu wa kuingia, hasa inagusa vile vile elimu ya kisasa na utaalamu wa kisasa, kwamba wataalamu wanakubaliana kwamba kila kitu kinafahamika harab, kila kitu au watu waliosoma ni watu ukiwapa ishara tu watafahamu kwamba kila kitu kina umeme, na mambo ya umeme ina mambo adhimu, mambo mengi sana kwenye umeme. Wewe hapo utakuta waya ndogo tu, jaribu uguse vipi? Sasa hii kina kizuizi, lakini huku peponi itaondolewa mambo ya haya asli ya kauni, itaondolewa, itakuwa maumbile mengine kule peponi. Allah ataiondoa na itakuwa inafahamika.
Imefahamika bado, tunafahamu
Basi nitakufahamisha baadaye.
ni dalili ya nani kuna? Ni dalili au ni hadithi?
Na dalili ni sahib al-manar, tunasema wewe uko wapi? Sahib al-manar
Maana yake
ndio dalili yake, mtaalamu mkubwa sana huyo ambaye si mtu wa kumchezea. Wama adraka ma sahib al-manar, mtaalamu hali ya juu. Lakini sasa
Tanakud unaona mimi. Tanakud na maana yake nini?
ndio utaona wewe, lakini watu wengine hawaoni kama tanakub. Ni ilmu ambayo ndio inakubaliana na uvumbuzi wa mambo, maana yake wana science.
Shekhe anasema umbile la peponi itaondoshwa hii umeme, na kwa hivyo kizuizi kitaondoka, pia kizuizi cha kumuona Allah.
Aha,
Sasa ikiwa cha kumuona Allah kitakuwa kishaondoshwa, na yule binadamu mwenyewe umeme hana mwilini vile vile atamuona.
mambo haya mambili ya mambo ya pepo, si tuseme mada hii inshallah kwa jinsi ilivyo, nasema inafahamika. Hadha tafsiri hii aliyopitia Sahib al-Manar hii hapa utakuta hashiyat al-Manar rakmi ya kwanza juzu ya 9 sahifa 167 mpaka 68. At-tab'atu ar-rabi'a, itazame katika Maktabatu al-Qahira, itazame hii haya niliyotaja kwa ufupi na kwa, lakini ukiyataka kwa ila hii fuatiliza, kwa sababu hatuwezi vile vile tukieleza kama alim kama huyu mtu, watu kama sisi wadogo, halafu ukazungumzia jambo kama ni kejeli. Hapana, timpe heshima yake, unafahamu, na ni shekh wetu, pamoja akikosea mahala au nini, lakini tumwenzi vile vile, ni shekh wetu na alimu wetu na maalimu wetu, unafahamu, ni mtu mkubwa, si mtu mdogo. Aha, tumheshimu. Hapa njia aliyopitia sisi hatukundi maulama wetu, ushafahamu. Lakini sasa hii hoja aliyoitaja imejibiwa kwa njia ya ihtiram vile vile. Wa hadha tafsir wa in qala sahibuhu innahu almuttafaq ala tariqati as-salaf wa dalail al-ilm الحديث فإنه مدفوع بأمرين. Hijengo aliyojenga na njia aliyopitia mtaalamu huyu, shekhu huyu, unafahamu, ni wetu pia, unafahamu. Anasema wa in qala innahu muttafaqun ala tariqati as-salaf, wamefikiana kwa njia walio maulama waliopita, wa dalail al-ilm, na dalili ya ilmu wataalamu hivi sasa wamekubaliana na hayo, unafahamu. Maanake njia hiyo watu maulama waliopita huko nyuma na pia wataalamu wa kisasa wa science na wengineo wamekubaliana haya yote, unafahamu, nakubali fa innahu madfu'un bi amrayn, lakini hii itaondolewa kwa njia mbili. Time ipo au amna? Awalhuma, ya mwanzo kabisa, annahu yaqtadi anna adh-dhat al-aliyya muktanifatun bimakhluqatihi ta'ala, fa inna al-kahraba min jinsi makhluqatihi al-khafiyya وهي موجودة في هذا العالم الأرضي، مع أنه طائفة من مثبت الرؤية، ومن بينهم صاحب المنار حسب المعتقد الذي صار إليه، يحصرون ذات الحق تعالى في الجهة العلوية ويثبتون استقراره على العرش. Hasema kwamba ya kwanza kabisa annahu yaqtadi anna dhat al-aliyya muktanifatun bimakhluqatihi ta'ala, dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala haiambatani na kitu kilichoumbwa. Nafahamika? Fa inna al-kahraba min jins makhluqatihi al-khafiyya, hii umeme ni katika viumbe vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kitu imejificha pia. Umeme ni kiumbe na imejificha, huwezi kuiona umeme. Nani anaiona umeme? Ha? Wa hiya mawjudatun fi hadha alalam, inapatikana katika ulimwengu huu umeme al-ardhi, katika alam ya al-ardhi, ma taifatin min muthbit ru'ya. Ukitazama hawa wanaithibitisha kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min bainihim sahib al-manar. Nui sahib al-manar, yeye kwa kutokana na njia iliyopita kwamba imethibitisha kwamba ataonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu ya tuliyosoma. Pahali pengine somo lingine kule ya nyuma ni jambo ambalo kali Shaangalia, manake anaona kama anakataa pahali fulani, sasa anakuja hapa anakubali na kutoa hoja namna hii. ومن بينهم صاحب المنار حسب المعتقد الذي صار إليه, kutokana na aqida aliyokuwa yeye ndiyo kakubaliana naye. Yahsuruna dhat alhaqi ta'ala fi aljihati alulwiya, wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu yuko sehemu maalum wa juu, wa yathbituna istiqrara ala al-arsh, na wanathibitisha kwamba kakalia arshi. Jawabu yake hii sio si maana yake Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na kitu chochote katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa umeme au mambo mengine au nini. Ushafahamu haya yote aliyosemea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mithali ya kutupa mfano ili tupate kufahamu kwamba ru'yatullah mustahila, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho ni kitu mahali. Tanemu ya pili, anna kaun alkahraba mansha'an lilkaun laysa haqiqatan thabita, kwamba hii kahraba ndiyo inategemea hii kauni kama walivyosema wataalamu, hiyo hakuna uhakika, ni kitu ambacho ni siri kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala, mshikamano wa jua na mwezi, mvutano hiyo ya
Ardhi, mbingu.
Ardhi, mbingu na mingineo. Allah subhanahu wa ta'ala, kweli wataalamu wamegundua kama kuna smack na umeme hizi zina wataalamu ndio ilifika elimu yao, lakini pia hakuna uhakika. Kuna siri nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka, wataalamu hawajagundua bado mpaka sasa hivi. Unafahamu? Wa inma hiya nadharia, hiyo ni ilmu ya kinadhar, si ya uhakika. Wanadhariyat la tubna illa ala التخمين والحدث. Na nadharia ina ilmu ya nadhar haiwezi kwenda mahala kwenye ikagusa ikafika kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamika? Fala yajuzu an tufassara biha nusus thabita, huwezi kuifasiria nas zilizokuwa inathibiti kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna nas la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Khalafu tafsiri aya hii ukaivunja aya hii kwa ajili ya kutokana na utaalamu ya mambo ya kaharaba, mambo ya umeme, mambo ya nuru, mambo ya moto na mengineyo yote. Haya yote ni nadhariyat, ni ilmu ya nadhariyat, na nadhariyat haiwezi kuvunja, unafahamu, kitu kilichokuwa kimethibiti nas kwa nas ya Qur'an.
Katika sura Fatir anasema inna Allah yumsiku as-samaa wal arda.
Hii ni kitu kingine inshallah. Maski Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kwa njia gani sasa? Hiyo ngoja tumalize mada yetu kwa ufupi hapo, ikawa tukiacha tu tutaondoka hatujafahamu kitu. Mshafahamu? Wakifa bima fi dhalika min khutura ta'rid an-nusus litahawul ala tahawul hadhihi an-nadhariyat.
Na jambo la hatari kuchukua nafsi halafu ukaambatanisha kwa kitu cha nadhariyat, ni jambo la hatari sana. والقول الفصل أن الحديث الشريف ما هو إلا كناية عن عدم إمكان وصول المخلوق إلى na hadithi yote hii kamil, hasa maksudio hii hadithi tuliyotaja ni kuwa inaeleza kwamba inakanusha kabisa hadithi hii kuto kumuona Allah, inakanusha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho. Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala dhat al-khaliq bihasatin wala fikr, kwa hisia wala kwa kufikiria. وأمثال هذه الكنايات معروف في كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. Haya mambo ya kinaya hii kwa kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Mfano Sheikh, tuwe macho kidogo. Kinaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Mfano bal wa fi kalami Allah ta'ala, na vile vile katika maneno ya Mwenyezi Mungu kuna kinaya. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kinaya, na maneno ya Mwenyezi Mungu kuna vile vile kinaya. Na maana ya kinaya, unaisemea jambo unakusudia mwingine, unasema jambo unakusudia mwingine. Mfano nini? Mfano fa fi alhadith alqudsi, katika hadithi ya Qudsi, فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. Anasema katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema nikimpenda mja wangu akatadarrua kwangu, akatii amri yangu, akatadhika na mambo yangu, nitampenda. Na nikimpenda mja wangu toka vipi? Kuntu sam'a, nitakuwa mimi ndiyo sikio lake, alladhi yasma'u biha, ambaye anaisikia, mimi nitakuwa ndiyo sikio lake. Wa basar, na mimi nitakuwa jicho lake. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema nini? Akimpenda mja wake yeye atakuwa ndiyo sikio lake ambayo anayosikilizia, na nitakuwa jicho lake mimi kwa anayoonea. Alladhi yabsuru biha wa yaduhu allati yabtish biha, na mimi nitakuwa vile vile mkono wake ambayo ndiyo anayoyafanyia harakati. Wa rijluhu allati yamshi biha, na nitakuwa vile vile mguu wake ambaye anayoendea. Billah alaikum, hadithi hii ni sahihi ya akikwambia kwamba mimi nitakuwa sikio lake, ndiyo hakika? Maanake nini? Maanake atakuwa yule mtu hasikilizi mambo ila kwa amri ya Allah, na hatazami kitu ila kwa
Amri ya
na mikono yake na miguu yake. Mikono hafanyi kitu ila kitu alichoruhusu Allah, sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakuwa sikio lake na jicho lake na mikono yake na miguu yake. Hii ni kinaya, inafahamika vizuri ha? فلو تيقنا بقيود الظواهر المقصود, laiti kama sisi tutafsiri hadithi ya Qudsi kwa dhahiri ya ile hadithi jinsi ilivyo, ighrahi vipi itakuwaje? Wa baad alghayat, na umbali ya
Lengo.
Lengo. Lazima an nuthbit anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa nafsu sama al-abid, hata kwa yeye ndiyo nafsi ya ile sikio ndio. Astaghfirullah, tukichukulia dhahiri haya. Nafikiri wakati imepita na lakini inshallah tutafahamisha inshallah kesho zaidi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nasisitiza tena tuwe na umoja, tuwe na umoja, tusituhumiane tuhuma ambayo
Aljamu rahma, aljamu rahma walfarqu.
tusilete tuhuma ya kumtuhumu mwenzako bila hata leo kisharia na ki akhlaq hasa tulivyokuwa tunazoea, hata kwa mtu ambaye wa duni, labda mtu tena huwezi kumtuhumu mtu kitu tuhuma kwa jambo lolote ile mpaka uhakikishe. Yes. Unasikia sauti ya mtu unafahamu, unafananisha na sauti ya mtu mwingine, kumbe alikutolea maneno si mazuri ni mtu mwingine, wewe hujamuona, unafahamu. Lakini sasa ukaja ukafananisha sauti tu, utasikia mahala ukimuona mwenzako, ambie wewe ndio uliokuwa ukimtolea maneno jana, vita mahala pakiza na nini na nini, kumbe wewe ndio ulimtolea maneno mimi, mtukana mimi jana. Ukaanza tena kuhukumu jambo ambalo huna uhakika nalo. Utagombana na ndugu yako, utagombana na rafiki yako, utakuwa uthibitishe jambo lile, halafu ndio ulifanyia kazi, au sio bwana? Basi leo utaka umwite tu mwenzako kafir, umwite tu mwenzako kafir, hali ya kuwa hujaithibitisha ukafiri wake. Sasa sisi hapa tunaeleza, si kwamba manake tunataka kushindana au kutaka nini, la, tufahamiane kwamba na hao vile vile wana hoja zao. Wakisema kwamba Qur'an makhluq, wana hoja zao. Wakisema Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho, unafahamu, wana hoja zao. Wasikilize, si wahukumu tu kwamba wahukumu tu, waanze kuhukumu tu kwamba wanaatakidi kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho, makafra. Vipi wewe una akili timamu? Lakini wewe una akili timamu kweli? اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العزيز الحكيم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.